Kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Siache. Ndio kosa lao, dhambi zao,
Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao.
wanatafuta kila siku hao, wanapenda wajue njia zangu. Aha, ndio
Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
wanafurahi kumkaribia Mungu.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Halafu anasema mbona tumefunga lakini huoni,
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
mbona tumepitia anna lakini huoni.
Fahamuni,
Mungu anasema jueni basi.
siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe
Mnafunga, mnatafuta anasa,
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
bado mnawatesa walioko chini yenu.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Mnashindana tu na kugombana, halafu kwenye uovu ndio mnafanya mazoezi kabisa.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Ufungaji wa namna hiyo hausikizishi sauti yoyote kwa Bwana.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Hivi ndivyo Bwana amechagua.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Hivi ni kutesa tu mwili wake,
Ni kuinama kichwa kama unyasi
ni kufanya hivi shingo, kichwa namna hii kwamba tumenyenyekea,
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yenu?
na kuvaa mwonekano wa nje kana kwamba tunateseka.
Je, utasema ni siku ya kufunga
Je, utaita hii siku ya saumu hii
na ya kukubaliwa na Bwana?
halafu ukubaliwe na Bwana? Aha, sasa sikiliza vizuri Mungu anavyorekebisha. Bali wewe usalipo, sikiliza anavyoeleza sasa.
Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Ndio. Hivi ndivyo nimechagua kufunga.
Kufunga vifungo vya uovu,
Maana yake funga vifungo vya nini?
vya uovu.
Hakuna mtu yeyote anayeingia kwenye kufunga na hana mpango wa kuacha dhambi. Mungu anasema mtu yeyote akienda kufunga anafunga vifungo vya uovu. Maana anasema hawa Wayahudi hawa Waisraeli hawa wanaingia kwenye kufunga, wana watu wanaofanya nyumbani mwao wanaitwa dada wa kazi, lakini wanawatesa, mishahara yao hawawalipi kwa muda, wanakula huku, yuko namna hii, yani anaishi kama sio mwanadamu. Halafu anasema huwa anafunga. Yani mtu ni bosi pale ofisini, lakini wafanyakazi chini yake wanalia mno kwa sababu ya tabia yake, lakini amekazana kuwa na maombi ya kufunga. Eti amefunga lakini anaishi na uovu. Hivi ni nini? Ndio maana ufungaji wetu hauna tija kabisa, kwa sababu tunafikiri ni kutesa mwili, kuacha chakula, kuacha maji, kuacha matunda ili Mungu asikie. Yaani kutokula hakumhamasishi Mungu chochote. Usisahau, sala haimshughulishi Mungu, inashughulisha anayesali. Kama sina mpango wowote wa kiroho wa kushinda uovu ndani yangu, nafunga bure. Kanisa hili limekuwa na ratiba ya sala. Mimi na wewe tumekuwa na muda wa kufunga, lakini dhambi zile zile tunazoomba, tunazoendelea nazo, ndizo tunazotoka, ndio tunaendelea. Sisi ndio wakali wale wale, sisi ndio watukanaji wale wale, sisi ndio wezi wa zaka na sadaka, sisi ndio wazinzi na washerati, sisi ndio wezi, sisi ndio mafisadi, but we fast. Nasema what? Kitu gani hicho? Hii ni kitu gani? Harambee ya wapi ya watu kufunga ambayo haina maana? Kufunga ni jambo nyeti mno, kwa sababu linamaanisha hivi: ishike nafsi yako, ishushe chini, ishikilie chini kabisa, ipuuzie. Anachosema ni kwamba ikanyage chini nafsi, ipuuzie nafsi yake, kwa sababu vita katikati ya nuru na giza ni namna gani nafsi yangu itasalimishwa kwa Kalvari, na sio vita ndogo. To surrender self. Anasema hii ni siku ya kuafflict your soul, siku ya kushughulikia nafsi yako. Sio kushughulika, Bwana ninafunga sasa utasikia. Huwa nasikia wakati fulani ninanyamaza kimya, mtu anasema nimekuwa mlimani siku 7, lazima Mungu atatenda. Kuacha kula wali maharage vinahusianaje na utendaji wa Mungu?
Kuacha kula kile ulichozoea ukashiba vinamhamasishaje Mungu? Kwanza Biblia imesema Mungu atatowesha tumbo na chakula. We cannot manipulate God. Mungu hadhihakiwi na hadanganyiki. Msosi unahusianaje na yeye? Unahusianaje na yeye msosi? Kwa lipi linalovutia? Ukiona mtu ameacha kufunga, kufunga ni ishara ya nje. Nisikilize vizuri ninavyoiweka sasa, sikiliza vizuri. Ni outward. Angalia vizuri, angalia vizuri, kufunga hasa ni nini? Ni ishara ya nje inayodhihirisha kujisalimisha kwako kwa ndani katika uwezo wa Mungu unaookoa na unaotegemeza. Angalia vizuri, ishara ya nje inaonyesha total inner commitment, outside, outward symbol, ama nasema ni inaonyesha ni ya nje, inaonyesha ya kwamba kuna kitu ndani yako. Kipi? Total surrender, kujisalimisha. Sio ile kuvaa magunia, sio ile kusema unaposikia jamani tunyenyekee tupige magoti. It's not a posture. Surrender of self. Kinachofanya ninaiba ni nafsi. Kinachofanya ninazini ni madai ya nafsi. Kinachofanya sirudishi zaka na sadaka, it's because of self. Kinachofanya ninakuwa mfisadi ni nafsi. Na ndio maana mtu aliposema ninaenda mbele za Bwana, Mungu ananiongoza, naona kuna hitaji, ninatoka kabisa, najiondoa kwa chakula, najiondoa kwa hiki. Issue sio una afflict the body, you are to afflict the soul. Unashughulikia nafsi. Ngoja nisome nukuu moja hapa. Ngoja nisome nukuu moja hapa ya Ellen G. White katika dakika hizi hapa. Ile kitabu kile cha Njia Salama, Steps to Christ, ukurasa 43 na ile paragrafu ya 3, na hapa nanukuu, anasema the warfare against self is the greatest battle that was ever fought. Vita dhidi ya nafsi ni vita kubwa kuliko ambazo zote zilizowahi kupiganwa. The yielding of self, kuitoa nafsi, surrendering all to the will of God, kusalimisha yote kwa mapenzi ya Mungu, requires struggle, inahitaji pambano. But the soul must submit to God, lakini hiyo nafsi lazima isalimishwe kwa Mungu before it can be renewed in holiness, kabla haijafanywa upya kuwa takatifu. Kusalimisha nafsi, the greatest battle, ndio pambano kuu. Yaani mtu akisema amenigafirisha ndio maana nikamtukana, sio alichonigafirisha. Vita ni dhidi ya nafsi yangu mwenyewe. To surrender the soul, nafsi kwa Mungu. Kama haijasalimishwa hatuwezi fanywa upya kuwa takatifu. Is the greatest battle. Ni vita kubwa kuliko zote. Sio vita ya majimaji, sio vita ya maumau, sio vita kuu ya kwanza ya dunia, sio vita kuu ya pili ya dunia. Vita kubwa kuliko zote. Namna gani mimi Semba nitasalimisha nafsi yangu chini ya madai matakatifu ya Bwana? Ndio maana tunapojifunza leo kwa nini watu watavaa nguo zilizobana. When the soul is active and alive, nafsi inapokuwa hai, utaona unavyovaa, utaona unavyonyoa, utaona lipstick, utaona wigi, utaona hereni, utaona shanga, utaona suruali kama njiwa. When the soul is live. Hayo yote ni ushahidi ya kwamba nafsi iko hai, haijafa Kalvari. That is the greatest battle. Ndio maana mtu anajua mimi sijaoa, lakini nafsi inasema nataka zinaa. When self is active. Hii ndiyo vita ambayo tumeitwa to surrender, to afflict. Na ndio maana sio jambo la kusema ninaenda kufunga, niko mlimani, wakati mimi ni mziraji wa kwanza. Ukiudhiwa na mume wako unazira kama jongoo.
Hausemi the whole week, husemi na mtu yeyote, hata kuku naye anajua huyu mama ameudhiwa. Lakini yetu ulikuwa mlimani. Mwisho unaishia kusema, yani huyu mwanamume ameharibu sabato yangu. Hajaharibu sabato yako, ni nafsi yako ndio bado iko hai. Yaani unajua ndugu zangu, tutapoteza vita ikiwa tutasingizia wengine. The battle is within myself. Vita iko ndani yako, haiko kwa mke, haiko kwa mme, haiko kwa watoto, haiko kwa wazazi. It is not within your boss, iko kwako mwenyewe. Na Nabii N.G. White anasema, mtumishi wa Mungu, mpaka isalimishwe. Afflict your soul, ishushe chini, usikubali kuisikia, kwa sababu ndio kazi ya kupambana katika vita hii. When you are talking about fasting, you have a very serious battle. Hii ndio maana hatari iko hapa. How is serious? Hatubadilishi kalenda ya mlo. Hamna. Mungu hashawishiki kwa chakula. Ikiwa tuko tayari kuisalimisha nafsi, ikiwa tuko tayari. Ukiangalia ndoa nyingi zinazovunjika ni kwa sababu nafsi iko hai. Mungu anasema hasipaswi kuvunjika, anasema hawezi kunidhalilisha kiasi hicho mpaka watu wote wamejua. When self is alive. Alafu Mungu anasema, kwani wewe ni nani usidhalilishwe? Wewe ni nani? Who are you? Mavumbi. Hizi takataka hizi ndio unapiga kelele, wamenidhalilisha, lazima tutaenda polisi. Haya, mwisho, mjumbe wa Mungu ameandika kitabu kile cha Heavenly Places, katika ulimwengu wa roho, Heavenly Places, ukurasa wa 107 na paragraph ya 4, anasema maneno haya: the greatest burden we have to bear in this life is self. Mzigo mkubwa kuliko yote tunayoweza kuibeba maishani mwetu ni mzigo wa nafsi. Unless we learn in the school of Christ, isipokuwa tumejifunza katika shule ya Kristo, to be meek and holy, kuwa wapole na wanyenyekevu, we shall miss precious opportunities and privileges for becoming acquainted with Jesus. Tutapoteza fursa na pendeleo alizotupatia za kufahamiana na Yesu. Self is the most difficult thing we have to manage. Nafsi ni kitu kikubwa kigumu mno kukitawala. In laying off burdens, katika kutua mizigo, let us, hebu sisi, not forget to lay self at the feet of Christ. Tusisahau kutua nafsi katika miguu ya Yesu.